Jambo kaka, habari yako bana, mnashinda kule? Shi tunashinda mpebye, tunashinda mpebye, lakini vitu haviko bye tena mwainzi bila vitu vinavuruguka tena, inakuwa maalerte mingi mingi, batu kufunga bitu kuanza kimbia, aseme M23 jideside mpaka leo ibane Nzibira, baisha kwa mKaniola centre, baisha gabula Kaniola centre bote na bazalendo mbo asi balitafika na Mulamba me, lakini tena asi basoda bamwe bamwe ba FARDC baisha kimbia, manake tu vitu habiko bien, habiko bien. Sasa niko nakwambia tuko tu mu maalerte sai, hatujui twende wapi, tuguse kunini, tuache nini, njo ile. Sawa basi, magharibi njema, njo habari yeko ile.
Jiribe hatuna habari, hatuna habari. Wale bakahoko banaifika Mulamba, banaingia munjia ya kwenda Nzibira. Sasa pale kwenye ile ya aerodrome ilikuwa na ravitailler bazalendo na ba FARDC ilikuwa kumbe ile saa balituma drone kwenda kubombarder Kaniola na njo balifranchir kafika Kaniola na njo kushuka bakashukia Mulamba. Baliattaquer front zote mon cher basi. Na njo njia ya kwenda Shabunda ile banaenda déjà Shabunda vile. Aseme maforce zote zilitoka Goma njo zilikuya huko, njo zilienda kamata kule. Basi nchi inaenda, Tshisekedi anamaliza film yake bona wenzake. Basi njo ilikuwa espoir ya mwisho ile papa. Pale maanake ni débandade, bale bazalendo batarésister tena, hakuna hata FARDC itarésister pale na Kamituga, kumbe batafika mwaiseme vile banafika Mulamba maake na Kamituga batafungula ile njia tu. Njo vile rafiki yangu, vitu vinaharibika vile na vinaisha vile. Sawa sawa. Mtu wa pale ananiambia kabisa, ananiambia na confirm.
Jambo sana, jambo sana, tuko bien kidogo ne kwetu mie vita inatomboka kule sana, vita inatomboka sana. Ba M23 bana progresser sana, make banakaribia fika kwetu, banakaribia fika kwetu. Njo mama ananiambia gisi bazalendo njo bashasimamia muhisantere ya pale kwetu, na njo vile banaambia batu yote batoke mu quartier, baende batoke kabisa, basibakie pale juu M23 inakaribia fika, inakaribia kamata Nzibira, M23 inakaribia kamata Nzibira. Mwaibu siku vita iko kwetu sana sana sana. Mamangu anasema iko na trembler, hajua ataende wapi, njo baishaenda sasa, banatoka mu quartier, banatoka mu quartier, banaendelea ngambo za kushuka sasa kumapori kule, njo kwenye banalala hii, habalale kunyumba hata habalale kunyumba, banalala kwa batu fasi zengine kwenye banakimbilia. Bazalendo banabambia gisi batoke mu centre, batoke mu quartier, bavide quartier, batoke mule. Sasa bazalendo njo bako wapigania pale na M23 ishasogea kabisa. Ndio habari ile, mimi sina hata furaha hata moja. Kwetu vita iko mingi sana.
Unasema
Na balisha bana Kaniola.
Yesu. Sasa na nyinyi mlikuwa wapi? Maki hakukuwa da kufro ile asubuhi.
Tunaona balisukuma njo pigana kule sana madrone.
Drone ndio lipigana Kaniola.
Drone mon cher, drone ketu haki kusambaraza batu kwenye tuke tapigania utafungua chini.
Oh Seigneur. Basi. Oh, maki fro na wakilia sasa Nzibira vile.
Sasa tulisukuma renfort kule Kaniola je bakatuikila sana shida.
Pole sana. Hivi sasa mko wapi?
Tungali tu Mulamba tu, tungali tu Mulamba mimi tuko shibote mweneo mmoja.
Maki banasimamia sangambo gani?
Kule kwetu tulikuwa katuna ndio kipiko nao.
Yesu we. Pole. Masasi kingali kule aisha isha.
Za mingi make zenye ziafikisha na kata FARDC ilishapiga ligoti shini ligoti na ligoti ziko sawa tu.
Maki hivi nawe sasa ushakuwa kufro.
Niko na mbro hivi lakini tuna décrocher kwanza, tuna décrocher kwanza.
Sawa.
Jambo jambo, population yetu, population ya Nzibira, population ya Nyamarege, Mulamba, Luntukulu, Maziba, Mulambula na maeneo zingine zote, tunabambia, tunawapatia kwanza pole na tunabambia msiokope kitu, tuko hapa kwa ajili yenyu. Msiende mnahangaisha batoto, mko mnaenda mnahangaisha batu, batoto balali banahangaika. Sasa vile tuliona batoto banalala banahangaika, msiokope, tuko hapa. Adui alipata cha mtema kuni jana na tena mwai asubuhi tunamrudilia. Ile kusema sehemu ende mnahangaisha batoto, tuko hapa, tuko basoda ya gouvernement. Gouvernement natupatia mabunduki ya kupiga adui, gouvernement natupatia masasi. Haina maana kwenda mnahangaisha batoto, murudishe batoto kunyumba Nzibira, murudishe batoto kunyumba. Ni mie General Major Gasha Simba Wankutu, mwambie batu barudie, basiokope adui hata fikaka Nzibira na hata fikaka Nzibira. Maanake akifika Nzibira, maanake ni kusema hii nchi haina tena ba viongozi. Vraiment muturie, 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 muturie. Mie peke mimi nabisema vile. Asante. Na ujumbe muitumie bengine. Tuko tayari kupigana na adui mwanzo mpaka mwisho, mpaka Kabila apate haya na Kagame apate haya. Tunatumainia wakati tuko na rais wetu mwenye anatuunga mkono Tshisekedi Tshilombo, na shi hatutaokopa kitu, tuko tayari kupigana. Vraiment population msitupatishe haya, murudie maeneo zetu zote tuko mwazo kisi zilikuwa. Asante.
Halo?
Oui, halo bwana Jimmy Vyabele Pambazuka.
Tuje mjukuu wangu na nani?
Ni Dunia Hamisi, coordonnateur wa Mouvement Citoyen Machozi ya Raia. Napiga simu yangu niko mjini ya Kalundu mquartier Songo, bwana Jimmy.
Ndiyo Kordo. Ndiyo Kordo twasaka karibu sana mkubwa.
Oui, karibu nakaribia mumezo wa mkuu wa Jimmy.
Ndio, mimi siko mkubwa, wewe ndio mkubwa. Tena wafanyakazi wenu baba.
Ndiyo baba.
Ndio.
Eh,
Tuletee mate baba.
habari
Tuambie nini ambayo najiri, masasi naendelea kupigwa mengine, ni vitu gani?
ndio, habari mpya tu. Bo, tunatoa kwanza pole kwa watu ya komini ya Kalundu venye jana ma 18h tunaanza sikia masasi me tulijikasa kwa alerte watu saba kuwa walituambia kama ni basoda bebeko wanapanda kwa maposition yao kule kumilima, tukajikaza kuambia watu watulie me yenye tunakondane tu bakubwa yetu biko na ile habitude banaweza tunaweza kuwa anza kiasikia masasi nyuma na zishaanza pigiwa olie bakuwa wanatuambia mbele, raia msiogope, watapiga masasi abo wanachungaka paka sie tuanze sikia masasi tuanze baita njo batuambie ile. Vraiment tuko naendelea kubakondane, tuko tunawalomba bakuwa wanatuambia avant kama batapiga vivyo vya masasi juu kuwa naogopesha watu. Habari niko nayo bwana Jimmy, jana usiku.
Pardon, watu ndio pale Cordon. Eske kuna mtu mwenye alilumia?
Oui. Bon, sai hatuyajua parce ilikuwa busiku, mais selon ma information tuko nasikia kama kuko mabali perdu zilipatana, mais hatujui ni wapi. Leo asubuhi sasa tutapima kwenda kuzunguruka zunguruka, tuko na information yenye iko sûre.
Na kama batu anza lumia, batu anza pata mabali perdu. Nyinyi kama vile nyinyi wa mashirika za kiraia, nini ambacho mnaweza kuambia watu, kwa sababu ni vitu ambavyo havieleweki, eh?
Tuko tunakondane tu serikali yetu, pourquoi wanaweza kuwa wanapiga masasi mdésordre bila kuaviser watu? Oh, tuko tunafungula njia, kufungula njia mpaka upige masasi ile, vraiment tuko endelea kukondane bwana mtangazaji.
Kufungula njia tu nini Uvira, nini ambayo imetokea, mtuambie, tuambie ukweli.
Ah, hakuna kitu, ilikuwa tu walikuwa wanapanda kwa maposition wana Jimmy. Bon, habari mpya niko nayo habari mpya niko nayo bwana Jimmy ni kucommenter par rapport na gouvernement Suminwa de ambayo imetoka hiyo leo na 1h du matin.
Ndiyo.
Tunaiféliciter kwanza parce que bon, ilitoka na tunatakia baministre wa mpya kazi ya bien, mais sie tunacondamner à part Adolphe Muzito malikuwa nommé kwa ministre wa budget na wengine wawili, sura zengine zote ni za zamani, bana changer tu maposte. Sa vile tunaféliciter tena Excellence Alexis Gisaro kwa kuwa tena nommé ministre wa urbanisme na habitat, mais ye tunacondamner presque masura zote ni za zamani bana, donc zile zile figure bana changer tu maposte. Sie tuko tunajiuliza eske hii Kongo itabadilika muhiyo façon yenye tuko tunaenda amo. Bo hatujui manière yenye biko banaongoza mo nchi, mais tungekuwa tunapenda mafigure za mupya ziko zinakuwa mu science politique na habari.
Société civile kujikuta ndani baba.
Bon, société civile walituambia kutakuwa quota, mais hatuya vérifier bien quota ya société civile juu walikuwa wanasema kama tunapaswa kuwa emo, mais hatuya vérifier mzuri. Yenye sisi tunacondamner tu ni ile mafigures za mpya za zamani kukuwa na apparaître mu mabitu sa bile bana mtangazaji. Njo ile nilikuwa nataka kuongelea leo na Mungu.
Ndio kama tukikaa vizuri, est-ce qu'il y a un problème?
Bon, batumika tukisa tuanze
Analyse.
bakable par rapport na gisi vilikuwa natumika mbo. Sioni mwenye angebakia pale. Kweli kweli, tukisema sasa tuanze bajuger selon gisi balitumika, vraiment hatuoni gisi bali mwenye ateza bakia pale hatuoni, mais si tuna regretter zile zile figure zina changer tu masque donc wanarudia rudia, donc ni kitu ya kudénoncer na tunaomba à la prochaine vile visiku vinafanyika mwinchi wengine batu viko na besoin kutumika iko tu zile zile masura, bwana mtangazaji. Naenda kuamsha bwana mtangazaji, naamusha raia yote ya Uvira, naamusha Cordo urbain wa Mouvement Citoyen Machozi ya Raia Emmanuel Abedi na wamembres yote wa Mouvement Citoyen.
Haya, amsha.